Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote ulipo. Asubuhi ya leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 10, na tumekutana tena katika studio zetu katika kipindi cha Neno la Uzima siku hii ya baraka ambayo Mungu wetu ametuwezesha tukaweze kukutana na ili tukaweze kutiana moyo kupitia neno la Mungu siku hii ya leo. Majina yangu naitwa Joel Barton, na kwa hiyo nataka nikaweze kukukaribisha katika kipindi cha leo, na niruhusu kwanza nikaweze kukusalimia wale watu ambao wanatutazama wakiwa kule nje ya mipaka ya nchi yetu. Pokeeni salamu zetu katika jina la Yesu, na vile vile wale watu ambao mko hapa nchini katika kaunti zetu, mahali popote pale unapotupokea kule kwa YouTube, channel yetu ni Mwaminifu Television, kule kwa Facebook ni Mwaminifu Television. Asanteni sana kwa sababu ya kuendelea kututazama. Siku hii ya leo ni siku ya kipekee sana, ni kwa sababu nataka nikaweze kukuletea mtumishi wa Mungu ambaye atakayetuletea neno la Mungu katika kipindi hiki cha Neno la Uzima. Na leo mpendwa, tunafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu na vile ambavyo anavyofanya kazi katika maisha yetu, na ni kwa nini Roho Mtakatifu alikuja kwetu wakati Yesu alipoondoka katika dunia hii, na alipoenda wakapishana, akaenda Yesu Kristo naye Roho Mtakatifu akaja. Na kwa sababu hiyo mtumishi wa Mungu niko naye katika studio zetu, na jina lake anaitwa ni Askofu Richard Ngone, na ni wa kanisa la New Life Worship Church International, kanisa la New Life Worship Church International hapa mjini Nairobi, na kanisa hilo liko pale Kangemi. Na kwa sababu hiyo nataka nikaweze kukuachia nafasi hii na ili mtumishi wa Mungu askofu wetu akaweze kutuletea neno la Mungu asubuhi ya leo, na ili akaweze kutufundisha kuhusu Roho Mtakatifu wake Mungu. Unaweza wasiliana nasi katika namba ya ujumbe mfupi niyo 0721489222, na kule kwa Facebook yetu ukalaiki page hiyo ni Mwaminifu Television, na kule kwa YouTube channel yetu mpendwa usikose kusubscribe. Na kwa sababu hiyo nataka nikaweze kuchukua mapumziko mafupi na ili nikamwache Askofu Bishop Richard Ngone akaweze kutuletea neno la Mungu, akaweze kutunenea kuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu asubuhi ya leo. Barikiwe tunapoendelea. Nitarudi baadaye ili nikaweze kukuaga. Waacha ukachukue Biblia yako, kalamu na karatasi, ili tukaweze kufundishwa, na ninaamini ya kwamba tukimalizia kipindi cha leo utabaki kuwa umebarikiwa na maisha yako hayatabaki sawa tena katika jina la Yesu. Barikiwa tunapoingia katika neno, na Bwana akubariki.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, ningali na ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Na tuombe. Mtakatifu uishie milele, tunaliinua na kulitukuza jina lako kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu, uwepo wake wakati huu mahali hapa. Tunaomba Bwana uende ukatunenee, uende Bwana ukatupeleke ndani na tukaingie kuzama ndani katika neno hili tunapotamani kutumika na tunapotamani Roho Mtakatifu apitie kwetu. Tunaomba Bwana pasiwe yote atakayeondoka mahali hapa vile alivyoenda, lakini Baba utaenda kutuhudumia kila mmoja katika nafasi yake na katika wakati wake. Tubariki sasa Bwana tunapoenda kunena neno hili katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Semeni amen. Tunaongea habari ya Roho Mtakatifu na habari tunayonena sio geni, lakini Roho wa Mungu ama Mungu amependa tuhimize sana kujua na kufahamu kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana yetu apewe sifa. Ninaponena hivyo wapendwa, ni maombi yangu Ni kutamani kwangu kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu, haleluya, akaweze kujaa ndani yetu. Kila mmoja wetu, pasiwe na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Sababu kubwa ya kunena habari hii ni kwa sababu hatutaweza kuendelea bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi hawakuweza kuendelea, wanafunzi hawangefanya lolote mpaka Roho Mtakatifu alipokuajia. Na tukaongea kidogo asubuhi ya kwamba kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, madhumuni kubwa ya Roho Mtakatifu ni kwenda, ni kuwaokoa watu, ni kuwabadilisha watu katika nafsi yao, to convict the world of sin, winning souls for the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, hata sisi tunahitajika tuchukue jambo hilo kwa uzito. Bwana asifiwe sana. Mjue ya kwamba nyote mlioamini Mungu mnatakiwa mkaweze kuwaleta watu, mkawe mashahidi, kama vile neno la Mungu linavyosema ya kwamba mtapata nguvu mkisha pata Roho Mtakatifu ili mkaweze kuwa mashahidi, katika kitabu cha Acts chapter 1 verse 8. We keep dwelling on that one. And therefore, my brother, my sister, I do not know whether you are doing that or not. But what the Word of God tells us today, what the Holy Spirit is speaking to us today, is that we got to be witnesses. Hallelujah. And we cannot be able to do what God wants us to do until the Holy Spirit is upon us. And therefore, I want to declare, may the Holy Spirit be upon every one of us. May the Holy Spirit begin to work in each and every one's life. Amen. There is still many people that are heading to hell. Kuna watu wengi ambao wako katika barabara ya kupotea. Kuna watu wengi walio katika barabara na hawajajua. Kuna watu wengi ambao wamekaa, haleluya, wakiwa hawajui sababu ya kuishi. Na wale ambao wamedhaminiwa kuwajulisha watu hawa ni wale watu ambaye wamempokea Yesu. Biblia mahali tuliposoma inasema ya kwamba ni Yesu Kristo alivyonena akasema, bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Hivyo Yesu anawaambia kuna mengi. Asema hapa ya kwamba kuna mengi, lakini hamwezi kuyastahimili kwa wakati huo. Lakini yeye atakayekuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza, awatie kwenye kweli yote. Bwana asifiwe sana. Neno hilo awatie kwenye kweli yote ni kwamba atawaleta katika ufahamu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatuweka katika kufahamu kwa undani. Anatuweka katika hali ya kuelewa ukweli. Anatuweka katika hali ya kumjua zaidi huyu Mungu. Na katika kitabu cha Timotheo wa pili, ningetaka nisome hapo pia 3 na mstari wa 16 juu kuhusu neno hili. Ninaposema hiyo ni kwa sababu najua tunapenda kulisoma neno. Tunapenda sana kulisoma neno, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. In the book of 2 Timothy chapter 1. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha tufahamu neno na kufahamu vile anavyosema. I'm talking about the Holy Spirit giving us the access to revelation. Now, 2 Timothy chapter 1 verse 21. This is what it says. 2 Timothy chapter 3, sorry, chapter 3 verse 16 and 17. This is what it says. Kila andiko, starting from verse 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo. Pale mbele wamesema ya kwamba ya kuwa kila andiko lina pumzi ya Mungu. Kila andiko, every word has the inspiration of God. Kila andiko, every word, every scripture is given by the inspiration of God. In other words, the Holy Spirit is the author. The Holy Spirit is the author of the word that we read. It is the Holy Spirit. This word was written by the power of the Holy Spirit. Another verse in the book of 2 Peter chapter 1 verse 21. I'm reading a few verses, but these verses are very key. In 2 Peter chapter 1, 2 Peter chapter 1 verse 21. This is what the Bible says. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Now, It's all talking about the word of God. Na inasema ya kwamba kama ni unabii, for prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Now, this is the work of the Holy. That's what the work of the Holy Spirit is. And this is what the Holy Spirit has done. And this is what the Holy Spirit will continue to do. The more we study the Word of God, the more we go into the Word of God. I want you to know that this word has been spoken, and as God moved in the Holy Spirit to the people who wrote the Word of God. It is the inspired Word of God. Hallelujah. Now, the Word of God also, 1 Corinthians 2, verse 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Now, this one is talking about mtu wa kawaida au mwanadamu wa tabia ya asili. Mwanadamu wa tabia ya asili. Meaning, a natural man does not receive the things of the Spirit of God. I want you to get this. An ordinary person, the natural person, cannot be able to understand the things of the Spirit until he has given their life to God. Until they have become believers, now they will begin to understand the things of the Spirit. Therefore, these things of the Spirit is so much. And when Jesus Christ was speaking in John 16, alisema kwamba sitaweza kuambia, lakini Roho Mtakatifu atakuja kuwajulisha mambo haya. Na anasema hivyo ili tukaone umuhimu wa Roho Mtakatifu. The task of the Spirit of God. Roho Mtakatifu tunaye, tukimpokea ndani yetu, tukiwa tuna Roho Mtakatifu, tunaondoka katika hali ya asili na kunaanza kuelewa mambo ya kiroho vile walivyo. In other words, the Holy Spirit is the most reliable interpreter of the scriptures. The Holy Spirit is the most reliable interpreter of the scriptures. Now, why are we saying this? We are saying this so that we will persuade men and women, to persuade you, to persuade us, to desire so much the Spirit of God, to desire so much the Holy Spirit to be upon us, to guide us in everything we do. The Bible says, I have many things to say to you, but you cannot bear them now. But when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all the truth. I want to say this. You cannot know the things of God without the Holy Spirit. Are we together here? You cannot know the things of God. Therefore, because of the many things you do not know, because you have not reached there, it's important for you to be endued with power. It is important for you to receive the Holy Spirit, because the Holy Spirit will facilitate spiritual understanding. The Holy Spirit gives us to understand the Word of God. Are you together with me? The Bible is 1 Corinthians chapter 2, verse 9 to 11, a very familiar verse. 1 Corinthians 2, verse 9. This is what the Word of God says. Lakini Mungu ametufunulia, starting from verse 9, I think. Starting from verse 9, this is what it says. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wapendao. Kuna mambo mengi ulioandaliwa. Kuna mambo mengi ambayo umewekewa. Paulo akasema ya kwamba mambo hayo hayajaonekana na macho, jicho halijaona na sikio halijasikia, lakini Mungu amefunulia sisi kwa Roho. Hallelujah. Wakati Roho anapokuja, wakati Roho amefika, ameingia, wakati umefunikwa katika Roho, Biblia inasema ya kwamba atafunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hallelujah. Talking about the Holy Spirit. Talking about the Holy Spirit. He reveals the hidden things. Things that have not been seen. God, the Spirit of God reveals to us. I'm saying this to emphasize on the work and the task of the Holy Spirit. And the scripture continues to speak to us. The word of God continues to speak to us concerning and the importance of the Holy Spirit. And I believe that apart from salvation, getting to know God is the most and the greatest function of the Holy Spirit. Apart from salvation, the revelation and getting to know Him, getting to know, just to understand Him from the scripture, is the most important and the greatest function of the Holy Spirit. Bible says in John 8:32, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. You will know the truth, and the truth shall set you free. How? By the Holy Spirit. You will know the truth. And as you know the truth, hallelujah, the truth will set you free. Meaning that the Holy Spirit sets us free. As we get to know Him, as we go deeper in knowing Him, the Holy Spirit sets us free. The Bible also talks about where, in the book of Hosea, chapter 4, verse 6, that my people perish for lack of knowledge. Do you see the importance of the Holy Spirit? Mnaona kile tunachoongea cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni lazima katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anahitajika katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anahitajika katika ndani ya mioyo yetu tukiwa watu wameokoka. I'm just trying to bring to you, to show to you how important is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. And the Holy Spirit manifests differently. The Holy Spirit manifests in different ways. The Holy Spirit is also been called the Spirit of faith. It's also the Spirit of wisdom. It's the Spirit of knowledge. But today I'm emphasizing more on the Spirit of knowledge, getting to know Christ. And to know Him, or to have this knowledge, it comes by hearing from Him. Hallelujah. The book of Isaiah chapter 5 verse 13. The Bible says, therefore my people have gone to captivity because they have no knowledge. You see the danger? That lack of knowledge. Lack of knowledge. And this knowledge is given by the Holy Spirit. Bible says, therefore my people have gone to captivity because they have no knowledge. Praise the name of the Lord. Knowing the hidden things, knowing the secrets of God, knowing Him, hallelujah, is the work of the Holy Spirit. The Holy Spirit anatufunulia. Roho Mtakatifu anakufunulia. Hallelujah. So revelation remains our greatest asset in life. The revelation of getting to know Him. And revelation is the way out of every frustration. When you have the revelation of who God is, that is the way to get out of every frustration in life. The word of God in the book of Daniel chapter 11, 32 says, those who know their God shall do exploits. Hallelujah. In knowing God, you will do exploits. Praise the name of the Lord. How do we do that? The Holy Spirit. Isaiah 60 verse 1. Bible says, arise and shine because your light has come. The glory of the Lord is arising. The light has come. This light is the word of God. The Lord, the light has come to you. Arise and shine because the light has come. Hallelujah. I wanted to say that the teaching of the Holy Spirit is your most important thing. Is our most important thing. The teaching, hallelujah, of the Holy Spirit. We have not touched on the gifts of the Holy Spirit yet. Hatujaongea kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu. And there's a lot that the Lord is ministering to us concerning the Spirit. And I want you to adjust yourself and begin to focus on the power of the Holy Spirit. Hallelujah. I know many of us have not been baptized in the Holy Spirit. I know it is so difficult sometimes as you listen to this word. But I want to say this. Him who is the author of our life, he who has saved you, because the moment you received Christ, the Spirit came. But then there are levels. There are levels. If you read in the book of Ezekiel, chapter number 47, in the vision that Ezekiel saw, and when he saw, maybe it's good just to refer Ezekiel 47. There's something here to mention because there are levels. And I want us to be determined, to focus, to engage. Amen. To engage totally and fully, that the Holy Spirit may begin to work in our life. Praise the name of the Lord. The Bible says, then he brought me back to the door of the temple, and there was water flowing from under the threshold of the temple toward the east, for the front of the temple faced east. The water was flowing from under the right side of the temple, south of the altar. Hallelujah. He brought me out by way of north gate and led me around on the outside of the outer gateway that faces east, and there was water running out on the right side. And when the man went out to the east with a line in his hand, he measured 1,000 cubits, and he brought me through the waters. The water came up to my ankles. He talks about the levels as he continued. So it goes for the first time, and for the first time as he was moving in the water, it was reaching at the ankle. Again, he measured 1,000, brought me through the waters. The waters came up to the knee, and on and on. Towards the end of that, the word of God talks about until he came to the swimming. Hallelujah. This is what we are talking about. Until we come to that level, until we come to that place where we are swimming in the water. He's talking about the level going up, the level going up, and finally, the water covered him. Hallelujah. The water here is the symbol of the Holy Spirit. The water here is the symbol of the Holy Spirit. So the Holy Spirit covers you. What we are talking about, may the Holy Spirit cover each one of us. May we go to that level where the Holy Spirit is covering us. Praise the name of the Lord. I want to tell you that when the Holy Spirit covers us in every way, things must change. Amen? Things must change. Everything in your life must change. Bible says that, and it shall be that every living thing that moves wherever the rivers go will live. There will be a very great multitude of fish, because these waters go there, for they will be healed, and everything will live wherever the river goes. Hallelujah. When you look at the book of Ezekiel, there are visions. There is a lot about the Spirit. There's a lot about the Spirit in Ezekiel that 7 we saw last time. When Ezekiel was asked about the bones in the valley, hallelujah. In the whole of that, we have talked about that. All of it emphasizing about the Holy Spirit, about the Spirit of God. These bones lived and they became a mighty army, emphasizing about the Spirit of God. I don't want to go beyond there, but I just wanted to bring to you today, as we continue to look at the Holy Spirit, as we continue to go deep in the things of the Spirit, I want you to desire. I want us to desire, praise the name of the Lord. I want us to desire the Holy Spirit. I want us to go for him. Hallelujah. By all means. Praise the name of the Lord. I felt that the Holy Spirit is so vital in our life. And if things are not happening, we can take another step. Hallelujah. To take moments of prayer and fasting. To have moments of prayer and fasting. That the Holy Spirit may work in our lives. That the Holy Spirit may work in our midst. That the Holy Spirit may work through us in the neighborhood where you are. That the Holy Spirit may now come and do a new thing. Praise the name of the Lord. We are living in the days that We need the Holy Spirit. The Holy Spirit is needed today. The Holy Spirit has got to be with us. And the good thing is, the Lord has, you know, the Father has released the Holy Spirit. But what the Holy Spirit cannot do, he cannot force himself to you. The Holy Spirit cannot force to anybody. He cannot force himself to anyone. It is him that is willing and desiring. It is him that is yearning, that is thirsty and hungry. Hallelujah. All the time, morning and evening. I want us, dear brothers and sisters, to come to a mood, to an attitude of desiring the Holy Spirit. Of desiring that the Holy Spirit will manifest. Praise the name of the Lord. Some of us were filled with the Holy Spirit, but we have not done anything. We need the Holy Spirit to be activated. Hallelujah. We all need the Holy Spirit. The Holy Spirit must be activated. It must be activated in our life, that we begin to do that which the Spirit of God wants us to do. Are you together? So it's for all of us. It's for all of us. We need the Holy Spirit. For those who have been baptized in the Holy Spirit, for those who have been walking with the Holy Spirit. You know, if the use is not there, if the use of a thing is not happening, whatever it is stops to function. But now, we are being reminded, hallelujah. We are being reminded. It is time for the Holy Spirit to be activated once again. The Holy Spirit for us to be filled with the Holy Spirit, that we may become active in the Holy Spirit. Hallelujah. And the most important thing is to win souls. The most important thing is to be witnesses. And second to that, the most important thing is the revelation. To get to know. Jesus Christ told the disciples that you will know the Spirit of God will lead you. Atawaongoza, will lead you into all the truth. The Holy Spirit leads us to all the truth. The Holy Spirit leads us to understanding. Hallelujah. As we go to prayer, this is the kind of word that we need to have more time to pray. This is the word that when we hear, we need to allow ourselves a moment of just calling upon the Lord, because it's a practical thing.
Amen, amen. Na ni matumaini yangu ya kwamba umebarikiwa na neno la Mungu, mpenzi mtazamaji wa runinga Mwaminifu asubuhi ya leo. Tumefundishwa kuhusu Roho Mtakatifu na Askofu Richard Ngone kutoka kule katika kanisa la New Life Worship Church International hapa mjini Nairobi, na ninaamini kwamba Bwana amezidi kukubariki na Bwana amezidi kukuinua. Na nataka nikaweze kutambua watu wawili watatu ambao wanatutazama asubuhi ya leo. Naona kwamba kuna Felista Thama. Felista Thama anasema yuko kule katika nchi ya Lebanon. Asante sana Felista. Na kuna Mary Kang'ethe anasema kwamba yuko tuned, na kuna Njoroge Power Maula, huyu yuko kule Mpeketoni katika kaunti ya Lamu. Njoroge, barikiwa sana. Na kuna Josh wa John, naye anasema kwamba amebarikiwa, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya utazamaji wanyu mwema na ni kwa sababu ya baraka katika jina la Yesu. Na nataka nikaweze kuondoka katika studio zetu asubuhi ya leo, lakini kabla sijaondoka nataka nikaweze kukuombea na ili nikaweze kukubariki na nikuache mikononi mwa Yesu akaendelee kukuhudumia. Na kwa sababu hiyo niruhusu nikaweze kukuombea. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya mtumishi wako Askofu Richard Ngone kwa sababu ya kutunenea neno la uzima asubuhi ya leo katika kipindi hiki. Asante Mfalme wa amani, ni kwa sababu Mungu ametufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Naamini ya kwamba Bwana mpendwa mahali popote pale alipo amefundishika na amejua maana ya Roho Mtakatifu kuwa katika maisha yake asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakabidhi mpendwa huyu ambaye Mungu ametutazama katika kipindi cha leo mikononi mwako. Naomba ya kwamba Mungu ukamuinue, naomba ya kwamba Bwana ukamtembelee. Aliyevunjika moyo Bwana ukamtie moyo, aliyekosa, aliye ambaye hana matumaini Mungu ukampe matumaini. Na Jehova Mungu wa rehema ukaendelee kuhudumia maisha yetu, ukaendelee kuhudumia mioyo yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki na kikabidhi mikononi mwako Bwana, ukatusaidie na ili Mungu tukaweze kueneza Injili na kuwafikia wengi kama mapenzi yako yalivyo. Ninakushukuru Mungu ni kwa sababu ya wote waliohusika na ili kipindi cha leo Bwana kikaweze kuwa na ufanisi mwingi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante ni kwa sababu ya Mungu. Endelea kuhudumia maisha yetu Bwana, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunapoanza wiki ya kesho Jehova, wacha Mungu wetu ikaweze kuwa wiki ya baraka na wiki ya ushindi.
Katika maisha yetu. Onekana Mungu, ni kwa sababu ewe ni mwaminifu. Mikononi mwako Bwana tunajiachilia ili Bwana ukazidi kuonekana katika maisha yetu. Na kabidhi taifa letu mikononi mwako Bwana, ni kwa sababu huu ni wakati wa kuiombea nchi yetu. Asante kwa sababu Mungu wa rehema utaiponya nchi yetu, utaponya mashamba yetu, utaponya mifugo yetu, utaponya bahari zetu Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, naomba hata uponyaji katika siasa za Kenya, ni kwa sababu Mungu kuna mambo mengi ambayo Bwana yanaonekana na hayajatokana mkononi mwako. Jehova Bwana, wacha Mungu kaweze kunyosha mkono katika taifa letu la Kenya katika jina la Yesu. Wabariki viongozi wote wale Mungu wako serikalini na wale wako katika upinzani, wote na wakabidhi mikononi mwako, na wanapoenda katika mambo yao Mungu, wacha wakaweze kuwa na hofu ya Mungu katika mioyoni mwao Bwana, katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu Mungu utabaki kuwa Mungu, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Na sasa sema amen. Nataka nikaweze kuondoka, lakini nikuache na wimbo wa Terry Ann unaosema kwamba uyu bũrũri, rwĩmbo rũrĩtagwo uyu bũrũri. Na sasa nataka nikaweze sasa kukuacha na uwe na wiki ya baraka na Bwana akazidi kukulinda. Tutaonana na wewe siku ya Jumapili katika kipindi cha Neno la Uzima. Uwe na wakati mwema. Majina yangu ni Mchungaji Joel Barton. Ninakupenda sana na upendo wa Kristo. Hadi wakati mwingine, shalom, shalom, shalom. Neno litaendelea. Amen.
Ũyũ bũrũri nĩ bũrũri wĩna wĩyathi, na bũrũri wĩna wĩyathi nĩ ũrĩ thayũ. No twehĩta kũnina thayũ nĩ kũũragana nĩ ũndũ wa ũiru ona rũmena. Aha Mwathani hiũha nĩguo tũthare. Ĩno nĩ thimo na nĩyagĩte mũthimũri atĩ gũgĩkĩa ng'ania witũ nĩoragirwo na gũgĩtuka kwĩna kũngĩ kũroraganwo. Tũkamenya atĩa nĩ thirĩ wake tũrĩhaga. Ĩno thimo ĩrikĩrĩte meciria-inĩ ma ciana iria aciari ao moragĩtwo, ona meciria ma aciari arĩa ciana ciao ciũragĩtwo na ciũragĩtwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. No ũcio ũngĩrutĩra arũgame athimũre thimo ĩno nĩguo ahonokie bũrũri wake na aikari aguo, bũrũri wake na aikari aguo, o ta ũrĩa Jesũ erutĩire agĩtũkuĩra.